Live on live kutoka Arusha, Tanzania. Hii ni Gospel Climax. Mimi naitwa Method Charles. Karibu sana uweze kufahamu mengi. Leo pembeni umemwona naitwa EVE MRINDOKO. Mimi naitwa Method Charles. Karibu sana kwenye Gospel Climax. Na kuna mengi zaidi ambayo utapata kuyafahamu kutoka kwake. Eve, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza katika studio za habari maalum. How do you feel?
Najisikia vizuri kwa kweli. Okay. Yes.
Sawa. Una umri gani katika kuimba au kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili?
Kwa rasmi na miaka 4. Lakini ile ya bado kujifunza funza kwenye uchanga sana, naweza nikijumuisha nikasema miaka 8.
Hivi umri wa kuingia katika uimbaji wa muziki wa Injili unaweza ukaamua mafanikio ya mtu?
Hapana, sidhani kama unaweza kuamua mafanikio ya mtu, kwa sababu inategemea na wingu la Mungu litakavyokushukia na vile ambavyo utajiweka zaidi mbele za Mungu. Kwa sababu mwingine anaweza akaanza ndani ya mwaka na bado ikawa success kwake, lakini mwingine anaweza akatumia muda mrefu, inategemeana na mambo mangapi anafanya. Je, ni muziki peke yake au bado ana mambo mengine lukuki ambayo ya kimaisha pia nje ya muziki? Ndio.
Kwa nini waimbaji wa muziki wa Injili huaga wanasikika kwa muda fulani na wengine hawasikiki kabisa baada ya kusikika baada ya muda fulani? Unadhani kuna kitu gani hapo ndani?
Nadhani kikubwa ni kujiweka vizuri tu mbele za Mungu. Kila kitu ni maombi. Sisi Wakristo tunaamini hivyo na naamini na dini zote. Lakini kwa sisi binafsi nizungumzie kwa sababu na mimi ni Mkristo, ya kwamba kila kitu tunaamini kwenye maombi. Kwa sababu chochote kizuri kina changamoto. Na ili ushinde changamoto lazima uwe na nguvu ya ziada ambayo sasa ni Mungu mwenyewe. Ndio.
Okay, sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na albamu yako. Albamu yako umeitengeneza mpaka sasa hivi ina umri gani au ina miaka mingapi tangu umeweza kuitengeneza?
Tangu nimeitengeneza ina miaka 3. Ndio, huu ni wa 4 sasa umeanza.
Okay.
Yes.
Sawa. Na una albamu ngapi?
Na albamu moja tu na ni audio ambayo ina jumla ya nyimbo 8. Ndio.
Baada ya kukamilika umeuza kopi ngapi za audio?
Kopi za audio kwa mpaka sasa kwa makadirio ya haraka haraka, makadirio ya chini, nimeshauza kopi 400. Ndio, kwa mikoa tofauti tofauti, kwa sababu nilianza kutoa kopi 300 mara ya kwanza, zikatoka kama 200 wakati wa uzinduzi, na nilifanya uzinduzi wangu Ruvuma, Songea. Kwa hiyo ziliisha almost kopi 200 kwa wakati ule, nikabaki na 100, nikaendelea kuja nazo Dar es Salaam, zikauzika, zikauzika. Nikaja kutoa tena kopi nyingine recently mwaka jana, kopi nyingine 100, nikatoka nazo, nyingine nikaenda nazo Nairobi na zikaisha. Ndio.
Sawa, katika kopi zako ambazo umeziuza kopi 400, kuna watu wangapi ambao wameokoka kupitia nyimbo zako? Yaani wale ambao walikutafuta wakasema kwamba bwana, mimi kupitia wimbo fulani, kusema za ukweli, if mimi nimeamua kabisa kuweza kumkabidhi Yesu maisha yangu.
Ni wengi, ila kwa makadirio ya haraka haraka walionipigia simu, wamenipigia wengi, lakini kwa ambao nimekuwa nikiwafuatilia na nikaona kwamba wamekuwa na mafanikio mazuri katika wokovu ni 8. Ndio.
Na je, watu hao umekuwa ukiwafuatilia kwa ukaribu katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuishi maisha halisi ambayo Mungu anatamani kuweza kuyaishi?
Ndio, na mpaka sasa na mawasiliano nao baadhi yao. Wengi wao na mawasiliano nao na wengine wamekuwa mawakala wa kuuza albamu yangu kwenye mikoa tofauti, sana sana kama Mbeya, na uhakika na kuna ambaye yuko Mbeya huwaga namtumia kopi na anafanya hiyo supply, ana supply.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na teknolojia. Teknolojia imekuwa sana sasa hivi. Umezungumza kwa habari ya kuuza yani ile audio yako, kuuza CD tuseme. Sasa hivi teknolojia imekuwa. Kuna kitu gani ambacho umekitengeneza katika kuhakikisha kwamba unaendana na teknolojia?
Nimetengeneza YouTube account. Ya, na YouTube account ambapo kwa mfano baada ya hiyo, nje ya hiyo album yangu nina wimbo mwingine ambao ni single tu nimetengeneza. Kwa ule naanza nikiwa natengeneza single moja nairusha kwenye YouTube. Ingawaje ni audio lakini nairusha tu, kuna namna tunafanya, nafikiri wanafahamu wengi. Kwa na YouTube account ambayo inaenda kwa jina la EVE MRINDOKO, lakini pia na Kwenye WhatsApp, mitandao ya kijamii kwa ujumla, na kwenye Facebook pia nakuwa na share kazi zangu.
Sawa, unakumbuka nini tangu umeanza kuimba, yani kitu ambacho hauwezi ukakisahau katika maisha yako ya muziki wa Injili? Nini ambacho unacho?
Kwa kweli ambacho siwezi kusahau kwenye industry yangu mimi binafsi nafanya kwenye muziki ni namna ambavyo yani utunzi wa ninavyotunga hizo nyimbo zinavyonijia, yani sichukuagi muda sana. Yani nashangaga tu, huwaga naona kuna namna kama vile nafundishwa, yani wimbo unakuja automatic. Sikaagi kusema labda mpaka nikae nianze kutafuta sauti na nini. Mara nyingi sana karibu nyimbo zote, sidhani kama, sikumbuki kama kuna wimbo ambao nimewahi kutumia nguvu nyingi kutunga. Huwaga najisikia tu nachukua Biblia. Wakati nimeshika Biblia nikiwa nasoma inakuja melody. Melody ikija basi najikuta nimeshatunga, na huwa sirudi mara mbili. Nikishatunga mara moja, nikienda studio unakubalika.
Una story gani katika tasnia ya muziki wa Injili ambayo mara nyingine unapokaa na kufikiria huwa inakujia mara kwa mara na unasema hapa ni Mungu alikuwa anazungumza na mimi?
Story yangu ni kwenye wimbo mmoja wapo ambao upo kwenye album ambao unaenda kwa jina la Mng'ang'anie Yesu. Historia ya huo wimbo ni kwamba ulinijia usiku nikiwa mjamzito wa mtoto wangu wa kwanza. Wakati huo nilikuwa naumwa uchungu, lakini nikienda hospitalini nakaa kidogo narudi, sifanikiwi kupata mtoto. Sasa naamini kwamba Mungu alikuwa anazungumza na mimi na alikuwa ana nia, yani ilikuwa ni kusudi la Mungu huo wimbo ufike, kwa sababu kwa nini nilikuwa naenda hospitalini na ninarudi bila kujifungua? Sasa wakati nimerudi nyumbani usiku mmoja mida ya saa 8, nikashangaa tu nimeamshwa. Nguvu tu fulani kaniamsha, nikakamata karatasi na kalamu. Nikasikia melody inaimba ndani yangu, lakini wakati melody inaimba na ujumbe wa maneno unakuja. Hivyo hivyo ulivyo hizo sentence, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu. Kwa hiyo nikaanza kuandika ile chorus kwanza. Wakati naandika chorus, yakaja sasa maneno ya kwenye verses. Nikajikuta nimetengeneza wimbo one verse na chorus. Baada ya kumaliza saa 11 asubuhi ya usiku huo, nikajikuta kwamba nimeumwa na uchungu. Na wakati nimeumwa na uchungu nilirekodi wimbo kwenye simu nikamtumia producer. Kwa hiyo wakati naenda kujifungua na yeye anatengeneza mziki wa ule wimbo.
Wow, ilikuwa ni kitu kizuri sana. Sawa, haukurudi kuweza kutengeneza verse nyingine baada ya kuwa umejifungua?
Baada ya kujifungua nilirudi nikamalizia kabisa verses za ule wimbo na mpaka leo uko vizuri wimbo. Mtu yote akiusikiliza ataona, atajisikia kuguswa kwa sababu nafikiri ni ufunuo moja kwa moja wa Roho Mtakatifu. Ndio.
Okay, sawa, tuambie wewe ni mtu wangapi kuzaliwa kwenu?
Kwetu kati ya watoto 8, mimi ni mtoto wa 5 kuzaliwa.
Kuna mpo 8?
Ndio, lakini kwa wa kike mimi ndo nimebahatisha. Ina maana kuna wanne wamenitangulia, alafu mimi ndo nikaja wa 5.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Wanaume ni wangapi umesema?
Wanaume kwa ujumla katika watoto 8, wanaume ni 6, wa kike 8. Wa kike wawili, I mean. Jumla 8. Kwa hiyo wa kike ni mimi na mdogo wangu, lakini wa kiume wako 6.
Kitu gani ambacho yani unakipenda kwa ndugu zako mmoja wapo?
Kwa kweli napenda ambavyo wanasupport sana hii huduma. Hata kufika hapa leo. Yaani wanajitahidi sana, wana group kabisa, ambapo kwenye group huwaga wanapenda kunishawishi. Wakiona nimetulia kidogo tu, vipi kuhusu kuimba? Kuna mwingine yuko Mwanza, anaweza akatumia, akikutana na mtu ambaye ni mwimbaji anamwambia dadangu anaimba bwana, atanipigia simu, imba bwana uje na Mwanza. Kwa hiyo wanapenda sana kusupport kuanzia wazazi, babangu ndo kabisa ni kitu kinampiga kwenye moyo.
Okay. Sawa, unaweza kutupa moja ya story kutoka kwa mdogo wako ambayo huwezi ukaisahau, yani pengine alikufanyia kitu kibaya au alikufanyia kitu kizuri?
Mdogo wangu sana sana, kuna mdogo wangu mdogo wa mwisho wa kiume. Yeye kwa kweli mimi ninachopenda kwake ambacho huwaga anaendelea kufanya, hata jana tena amefanya hivyo hivyo. Anapenda hamalizi mwezi bila kushare kazi zangu. Yaani atatafuta wimbo wangu mmoja wapo, ataushare. Yaani yeye anaona kile kitu kama vile yeye ndo muimbaji, kumbe ni mimi ndo naimba. Kwa hiyo kwa kweli huwaga nabarikiwa sana na hicho kitu. Tunamuita nabii. Anaitwa Isaya. Kwa hiyo tunamuitaga Nabii Isaya. Sasa anapenda sana kunitabiria mambo makubwa kuhusu kuimba. Na hata leo ana taarifa kwamba nitafanya interview mahali. Kwa hiyo anashare sana, anapenda sana.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na management yako kwa ujumla, ikoje na unafanyaje kazi hii ya muziki wa Injili?
Mimi kazi ya muziki nafanya kwa mawasiliano sana sana, tuseme inatumia mitandao ya kijamii na manager Ambaye manager tofauti na waimbaji wengine kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya survey, waimbaji wengi wana managers ambao unakuta ni wa kiume, huenda wengine waume zao, baba zao, wengine tu ni watu tu wamejitolea. Lakini kwa mimi binafsi nina dada mmoja anaitwa Huruma Konga. Huyo dada kwa kweli amekuwa baraka sana kwangu. Amefanyika baraka kiasi cha kwamba nasema tu Mungu ambariki. Mara nyingi sana hata nikiwa Arusha, nikiwa wapi, atani manage kama kuna mkutano mahali, kuna huduma mahali, yeye hataki kusubiri kwamba ile upige simu ulipwe uende. Yeye mwenyewe analipa, anahakikisha kwamba amekupa usafiri na umefika kule unakoenda kwenye huduma. Kwa hiyo mara nyingi sana anapenda kusupport hii kazi yangu.
Ni kwa kiasi gani pengine amefanikisha kazi yako mpaka kufika hapa ulipo?
Amefanikisha, naweza kusema kama kwa asilimia, kwa yeye peke yake, kwa asilimia 50 naweza kusema. 50 niachie familia. Yes, kwa sababu mara nyingi hapendi kuona kumetulia. Akisikia kuna tukio mahali ni ana manage kwa kweli, lakini hutaamini ukimwangalia umri wake na yeye mwenyewe, hutaamini kama, na wala sio mwimbaji yeye, lakini hutaamini kwamba yeye hichi kitu kinamgusa sana kiasi cha kufikia hapo. Ni kweli.
Tuzungumze kuhusiana na video. Awali umezungumza kwamba umetengeneza audio tayari peke yake. Lakini vipi kuhusiana na video?
Video soon itakuwa tayari. Ya karibia naanza. Nafikiri ndani ya mwaka huu mwishoni natarajia kuanza video. Ni kwa sababu ya mambo ya mara nyingi nakuwa kazini, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nakuwa kazini sana, likizo kama hii ndo nimepata nafasi ya kufanya interview. Kwa hiyo nasubiri likizo ya mwisho wa mwaka niweke mambo sawa nianze shooting.
Okay. Kwa hiyo mwakani mambo yanaweza kaa yameiva.
Mwakani sio yanaweza kawa, yatakuwa yameiva.
Okay, sawa. Tuzungumze kidogo kuhusiana na uimbaji wa kimataifa. Tunaona kwa sehemu kubwa sana uimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania kushirikiana na uimbaji wa kimataifa bado imekuwa changamoto kubwa sana. Kwako wewe unalenga nini katika swala hili?
Mimi kwa kweli kama kuna maono makubwa ambayo ninayo ni kufanya kazi kimataifa. Yaani kufanya hii huduma ya uimbaji wa Injili kimataifa. Na naamini kwamba kuna siku nimepanga na nimefikiri na niko kwenye magoti nikiomba Mungu nitafanya kazi na mwimbaji mmoja wa Nigeria anaitwa Mercy Chinwo. Ndio.
Okay. Kwa nini Mercy Chinwo na sio Ada?
Mercy Chinwo, namna ya uimbaji wangu ulivyo, na yeye ni role model wangu. Yaani tunatofautiana kwenye namna ya kuimba na miondoko ya muziki. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Uimbaji wa Ada napenda ndio anavyoimba pia, lakini naona utunzi wangu na namna ambavyo naimba vinaendana na jinsi ambavyo Mercy Chinwo anafanya. Kwa hiyo tunatembelea kwenye wingu linalofanana.
Unadhani kushirikiana na Mercy Chinwo inaweza ikachukua muda gani?
Itachukua nafikiri wakati wa Mungu. Kila kitu ni wakati wa Mungu.
Kwa nini wakati wa Mungu wakati Mungu ameweza kufanya yeye, lakini amekuachia sehemu yako wewe, au wewe uamue kwamba okay itakuwa muda fulani?
Okay, mimi nimefanya kwa nafasi yangu Mungu alionijalia na bado naendelea kumuomba. Naamini kila kitu kilipangwa toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hata mimi kuwepo kwenye interview leo, Mungu alikuwa anajua hii siku. Kwa hiyo naamini Mungu pia anajua siku ambayo nitakwenda kufanya kazi na Mercy Chinwo. Lakini sio, ni very soon. Ni very soon.
Okay.
Yes.
Sawa, kwenye tasnia ya muziki wa Injili tunaona kwamba sasa hivi kumekuwepo na waimbaji wengi sana wa muziki wa Injili. Hii haikupi pressure katika kuhudumu au kuhudumia kupitia huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Inanipa pressure ya matamanio mazuri. Yaani nakuwa napata ule wivu wa kusema kwa nini mimi sifanyi kwa kiwango hiki? Na yani nakuwa kila siku nakuwa motivated, na mimi natamani nifanye zaidi. Lakini nafurahi kwa sababu wote tunafanya kwenye shamba moja, sema tunatofautiana kwenye bidii za kulima. Shamba ni lile lile, tunatofautiana kwenye bidii za kulima. Kwa hiyo ninapoona mwingine analima, analenga mbali zaidi, natamani na mimi ndo naongeza nguvu sasa zaidi na kuomba lile wingu la Mungu liendelee kutembea na mimi ili nifanye zaidi. Yes.
Sawa. Ni mwimbaji gani ambaye huwa anakupa nguvu zaidi na kusema kwamba mimi nataka au natamani kuweza kumfikia mwimbaji fulani?
Kwa Tanzania hii ni Christina Shusho. Tangu nilipoanza kumsikia nikiwa bado tu binti mdogo, nilikuwaga nasema kuna siku tu nitaimba nifike kama Christina Shusho.
Yes, na nilishafanya jitihada nikiwa Dar es Salaam, nilifanya jitihada za kutamani kufika kanisani kwake, lakini siku napanga niende, unasikia yeye yuko kwenye huduma mahali kwengine. Kwa hiyo sijabahatisha kukutana naye. Yes.
Ukikutana na Christina Shusho unaweza kumwambia nini?
Nikikutana naye kwanza kabisa nitaomba collabo. Ndio, nitatamani kufanya naye collabo. Mpaka sasa natamani kufanya collabo kwa sababu yeye miondoko yake ya nyimbo anayoifanya ni rumba, na mimi natamani sana kufanya rumba. Lakini sasa naamini yeye ndo anaweza akawa mwalimu kwangu wa mimi kufanya rumba, kwamba yeye aliwezaje, basi na mimi naweza nikamfuata yeye kama role model wangu.
Hivi kwenye tasnia ya muziki wa Injili kwa upande wako wewe unadhani kuna kitu gani ambacho kinakosekana kwa huu muda wa miaka 4 ambao tayari upo kwenye muziki wa Injili?
Naona kwa survey yangu ya Arusha, kwa sababu nipo Arusha, naona kuna wingu fulani ambalo tunapishana nalo waimbaji, na ili lirudi nadhani inatakiwa tukae kwenye magoti sana. Kwa sababu kwa kipindi cha nyuma nilifuatilia wakati yupo tuna mwimbaji alikuwepo, alikuwa marehemu Sedekia. Wakati alikuwepo kulikuwa kuna mara kwa mara zile sifa na kuabudu mara nyingi, kuja kuimba, waimbaji kukutana na kufanya huduma kwa pamoja, zilikuwa ziko sana, yani ilikuwa on fire. Lakini kwa kipindi hiki kila siku inazidi kunyong'onyea. Yaani kila watu wanavyojitahidi labda kupanga, waimbaji labda tulioko Arusha, tuandae labda concerts ambazo tunakutana kwenye maukumbi kadhaa, tunafanya huduma ya kusifu na kuabudu kwa pamoja. Naona saizi zinapungua sana. Kwa hiyo kama vile kuna wingu ambalo tunapishana nalo, sisi tunaenda kushoto, lenyewe liko kulia.
Unaamini una kitu gani ambacho unacho alafu waimbaji wengine wanacho ambacho kupitia kwako inakamilika huduma ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Naweza kusema cha mimi nilichonacho tofauti. Kwanza sifanyi kwa akili zangu zaidi sana, wala sifanyi kwa mashindano. Unajua nani, tunafanya huduma lakini tunatarajia kula madhabahuni kwenye hiyo huduma. Ila sasa tusibezi sana moja kwa moja kwenye kutaka kuona tunapata nini kwenye kile. Lakini hebu tuone kwamba lile kusudi la kufanya ile kuabudu ama kumsifu, je, iko katika uhalisia kwa Mungu? Kwa hiyo mimi naweza kusema tofauti yangu nilionayo ni kwamba naweza kuimba mimi kwa kumwamini Roho Mtakatifu akiwa ndo mwalimu na anayeniwezesha kutunga. Ila pia na kitu cha ualimu ndani yangu, kutamani yani napenda kuzungumza na kufundisha waimbaji wenzangu. Sio kuwafundisha labda najua sauti sana za kila namna, hapana. Ila kujaribu kuzungumza ili tuweze kusogea kwa pamoja, kupiga hatua kwa pamoja.
Ni mwimbaji gani ambaye uliwahi kumsaidia?
Niliwahi kumsaidia mwimbaji mmoja, ni rafiki yangu sana, ni mwalimu mwenzangu, anaitwa Upendo Shayo. Upendo Shayo tulikutana eneo la kazi. Mimi ni mwalimu, yeye ni mwalimu. Tumeomba nafasi ya kazi mahali tukakutana. Kwenye kuzungumza nikawa nimemzungumzia kwamba mimi ni mwimbaji. Naye akaniambia na mimi naimba natunga, yeye ni Mkatoliki. Akasema mimi pia natunga nyimbo nazo. Wewe unafanyaje? Mbona wewe nakuona YouTube? Akawa anasikiliza nyimbo zangu. Nikamuelezea, akaniambia mimi naona bado. Mimi sidhani kama naweza kufanya bwana, mimi siwezi. Akawa amevunjika moyo, nikamwambia ni kwa sababu hujapata mtu ambaye anaweza akakuelekeza njia na wewe ukajua kwamba unaweza ukafanya. Na kweli hiyo siku ndo ilizaa matunda mpaka na leo. Yeye amefanya mpaka video, yani ameenda moja kwa moja mpaka kwenye video, wakati mimi sijafanya bado. Kwa hiyo nilijaribu kumuongoza, nikamwambia unaweza. Tukawa tunakaa pamoja kama watoto wakiwa wamepumzika, ilikuwa daycare wamelala, tunajaribu kutunga. Yaani yeye ana nyimbo zake tayari chorus na nini, tunaendelea, tunaendelea. Ananiambia hii unaionaje, iko vizuri, iko vizuri. Akaanza kwenda studio. Taratibu wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, ananiambia nitaweza kweli? Naambia unaweza, unaweza. Mpaka sasa hivi ameweza kufanikiwa. Na mimi nafurahi sana kwa kuona hivyo.
Okay. Sawa, cha mwisho ambacho ulitamani sana kuweza kuambia wadau wa muziki wa Injili ambao wanakusikiliza na kutazama sasa hivi kupitia Gospel Climax.
Mimi ninachotamani kuambia waimbaji wenzangu ambao tunamtumikia Mungu katika shamba hili la uinjilisti kwa njia ya uimbaji ni kwamba tujitahidi kwenda pamoja. Tusipende sana kwenda peke yangu kwamba mimi tu nataka niende zaidi niwaache wengine. Yaani tusiwe na ile wivu ambao hauna manufaa. Lakini tutamani kwamba ninapopiga hatua na wenzangu tuende pamoja. Yaani ile kwamba tuombe Mungu na tufanye bidii, tuwavute hata wale ambao ni wachanga. Ukimwona mwingine ambayo mbona huyu bado ni kwa muda fulani hivi hajaenda hivi, wewe una kitu, basi twende kwa pamoja. Ndio.
Sawa. Na mtazamaji, leo tulikuwa na EVE Mrindoko, mwimbaji wa gospel kutoka ukanda wa kaskazini pia. Na kwa wewe tu ambaye ulichelewa hii interview pengine, EVE MRINDOKO mpaka sasa hivi ameuza kopi 400 za audio peke yake, lakini anatarajiwa kuweza kuachilia video. Sijajua kwenye video atauzaje ukilinganisha na sasa hivi hali ilivyo ya kidijitali, nikiwa namaanisha mambo yamehamia zaidi kidijitali. Tutakuja kufahamu hapo baadaye. Mimi naitwa Method Charles, asante kwa kufuatilia Gospel Climax.